Mpenzi mpendwa mtazamaji wa Badeda, leo hii nitakwenda kukupa vitu vichache ambavyo unapaswa kuviendeleza ili uweze kuwa mshindi katika jambo lolote lile unaloweza au unalotaka kulianzisha. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kufahamu kwamba ukiwa na safari yoyote ile, huwezi kufika mwisho wa safari kama utakuwa ukisimama na kumtupia mawe kila mbwa atakayekuwa akikubwekea. Cha msingi, mbwa anapokuwa akikubwekea, wewe usimsikilize. Huyo ni mbwa koko tu, hana madhara kwako. Usimsikilize wala usimtazame, uendeleza safari yako. Kumbuka, huwezi kufika mwisho wa safari kama utakuwa ukisimama na kumtupia kila mbwa anayekubwekea. So cha kufanya katika safari yako, kuna wengi watakuvunja moyo, wengi watakukatisha tamaa, wengi watakusema vibaya, wengi watachukia hiyo bidii unayoifanya, lakini wewe usivunjike wala usikate tamaa. Endelea kupambana mpaka mwisho wa safari yako. Hakikisha ndoto yako inatimia. Usisikilize mtu yoyote, iwe ndugu yako, iwe nani yako, usimsikilize, kwani na yeye anaweza kuwa kikwazo mojawapo cha mafanikio yako. So utakavyomsikiliza ataweza kukukwamisha kuyatimiza malengo yako. Jambo la pili, jitambue. Jitambue wewe ni nani, umetoka wapi, dhumuni lako la hapa duniani ni nini? Kumbuka, fikiria tangu mimba yako inatungwa, siku ya kwanza mimba yako inatungwa, siku ya kwanza mbegu inatungwa, umekaa tumboni miezi 9, umekuja duniani, umevuka vikwazo vingi toka ukiwa mtoto huko, watoto wengi wamekufa, lakini wewe umevuka huko mpaka sasa wewe ni kijana. Fikiria lengo lipi limekufanya uje duniani. So jitambue. Ushajitambua, hutaweza kufelishwa na jambo lolote lile. Lakini namba 3, usigeuke nyuma. Songa mbele. Ukigeuka nyuma, unaweza kushtukia umeshajikwaa, umedumbukia shimoni au umejigonga kwenye mti, umepata majeruhi. Hutaweza kuendelea na safari yako ukigeuka nyuma. Angalia mbele, usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma, unaweza kuwa nguzo ya chumvi. Kumbuka, mke wa Lutu alipogeuka nyuma alikuwa nguzo ya chumvi. So usigeuke nyuma, songa mbele. Namba 4, jua unapokwenda. Vuta picha, vuta taswira. Ni wapi unakwenda, ni wapi unaelekea. Ukishavuta picha na taswira ya wapi unaelekea, ni lazima utaweza kwenda na utafika sehemu uliokuwa umepanga kwenda. Lakini usipovuta picha taswira ya sehemu unayokwenda, itakuwa ni vigumu kufika sehemu hiyo. Lakini pia namba 5, jifunze kila siku. Kila itwayo siku jifunze, tafuta maarifa mbalimbali kuhusu mafanikio. Tafuta maarifa mbalimbali kuhusu shughuli unayofanya. Hiyo itakusaidia kusonga mbele. Lakini usipotafuta elimu kuhusu mafanikio, wewe utabaki hapo hapo kila kukicha. Lakini pia namba 6, jipe maneno ya ushindi. Jiambie wewe mwenyewe, mimi ni mshindi, mimi naweza, mimi siwezi kushindwa, mimi ni bilionea. Jiambie kuhusu ile ndoto yako kwamba imekamilika. Jipe hamasa wewe mwenyewe, usisubiri kupewa hamasa. Wewe mwenyewe ndio unaweza kujipa hamasa na ikawa kweli. Lakini usiogope kushindwa. Namba 7, usiogope kushindwa. Kushindwa ni sehemu ya ushindi. Kushindwa ni sehemu ya ushindi. So endapo utaogopa kushindwa, wewe utakuwa si mshindi, au wewe ni mshindi. So usiogope kushindwa. Mshindi yote lazima ashindwe ndipo atashinda vizuri. So usiogope kushindwa. Fanya, usiogope kushindwa. Lakini pia fanya vile vitu unavyoviogopa. Huenda kuna vitu unaogopa kuvifanya, kuna vitu vingi umekuwa mwoga kuvifanya. Sasa vitu hivyo vifanye, hivyo ndivyo viwe hamasa yako. Usiogope kufanya kitu chochote kile. Asante.